KASACO TV, we make it happen.
Ile channel ambayo nilikuwa na naniliu kipindi kile kupiga naniliu viewers 250,000 mwanangu. Oya, ilikuwa ni kipengele oya.
Haikuwa issue rahisi.
Kipengele sio polepole.
Ukiangalia ile nyimbo yangu ya Katoto viewers 200,000 na ngapi tena, ilikuwa ni baada ya miezi miwili.
Mm. Umeona sasa?
Umeona mzee? Mimi mwenyewe nikashangaa, oya, mbona hizi viewers kama sielewi.
Mm.
Lakini kuja kuangalia no, ni kitu kizuri, watu wanafuatilia kitu kizuri.
Mm.
Lakini wengi hawapendi kile kizuri, wanapenda wote tuwe ma comedian.
Okay.
Kitu ambacho sio kizuri. Mimi siwezi nikafika sijui sehemu yoyote ile nakuta watu wanakata miti na mimi nifike pale, oya Tolo weka kamera hapo, au Spywa weka kamera hapo, tuendelee.
Mm.
Mimi sijui ni wewe sipo serious bro.
Twende kazi.
Alafu kuna ile nitaipiga shoti fulani kama ya hivi.
Inaonekana kama vile sijui nafanyaje. Ndio ni vizuri, sio vibaya, lakini tuwe serious.
Mm. Okay.
Na ndio kwa maana mimi mara nyingi unaweza ukaniona nipo kimya.
Mm.
Yeah, nipo kimya. Ukiangalia studio nyingi mimi town, mimi sifanyi, silipi hela.
Mm.
Sababu kuna mwanangu pale anaitwa Great Touch Bakuza.
Mm.
Yeah.
Hakuna anayemshika pale ujue.
Mm.
One Time Records. Sidhani kama kuna studio ambayo anaweza akamshika yule jamaa.
Yeah. Okay.
Mkoa wa Kigoma mzima.
So kule ni mwanetu.
Yeah.
Mm.
Kwa nikifika pale bro, na vibe naomba niwekee beat fulani tu.
Mi niishi nalo.
Nipande nalo, nifanye hata freestyle. Nikimaliza kufanya freestyle anigele na niliu demo, narudi nyumbani naenda kusaisha, ndo nakuja kuingiza vizuri.
Mm.
Na baada ya siku kadhaa nigea ngoma yangu fresh, tunaishi.
Yeah.
Sitoi hela wala nini, yeah.
Mm.
Stone Wizzy ni msanii ambaye ame maintain status kwa muda mrefu.
For a long time kweli.
Yeah, sure.
Yeah.
Ndiyo.
Kwa sasa katika generation ile ya sijui ya kwanza au ya pili ya muziki umeanza kule mpaka saa hizi Stone ni yule.
Yeah. Bado anaishi tu hapo kati.
Unahisi siri ya kuishi kwenye hiyo status? Siri ni nini?
Yaani siri cha kwanza uwe na heshima. Ukitaka umaintain status yako ikae vizuri kila siku, cha kwanza uwe na heshima, usimdharau mtu.
Mm. Okay.
Yeah. Uwe peace na wasanii wenzako. Yaani kitu kizuri sana. Ila sasa hivi wasanii wa sasa hivi unajikuta ukimwambia tufanye ngoma, anakataa.
Mm.
Sasa unaangalia hivi ukataa tusifanye kazi, lakini unasema vina muda basi ngoja tuache. Lakini ninachokiamini ni heshima na kuangalia ni kipi ambacho unaweza ukakifanya ili watu wakipokea kwa uzuri zaidi.
Mm.
Kufanya magoma makali naweza nikasema.
Okay.
Na ndio kwa maana kuelekezenije ni kwamba EP yangu ikitoka nafikiri watu watasema jamaa karudi tena. Sababu na mawe mengi ya kutosha.
Mm.
Yupo kijana mmoja hivi ni young generation.
Ndio.
Yeah, anaitwa Mr. T.
Okay.
Mr.
Siku moja kwenye story akasema sasa hivi ikitokea nafasi ya kufanya collab na Stone itanichukua wiki nzima
T.
Itabidi
Ndio.
kuchora, yani nichore kabisa
aandike wiki.
Kuchora nyimbo.
wiki nzima ili angalau tuweze kwenda kwenye mstari mmoja.
Ndio.
Na ni kijana ambaye ameonyesha kwamba kuna baadhi ya madini ambayo amechota kutoka kwako. Sijui.
Okay, thanks sana.
Yeah. Sasa labda watu wengi hawataki kufanya ngoma na wewe kwa sababu labda una punch kali, wanaogopa.
Anaogopa kwamba jamani mbaya.
Sasa mimi kama wanafanya hivyo ni vizuri au sio vibaya pia.
Mm.
Lakini ninachokiamini mimi ni mtu ambaye nikiona tu kwamba mtu yupo na viwango vya chini, verse yake labda ina viwango vya chini, namsaidia kuchora.
Mm. Yeah, aliwahi kulisema hilo pia.
Namsaidia kuchora, nikimsaidia kuchora namwambia ili tusiwe sare sare sasa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Namwambia pita hivi, pita hivi, pita hivi, mimi nitakuovertake huku. Fresh ili tuonekane kidogo kuna unafuu, yeah.
Kuna namna tunaishi.
Lakini sio eti kwamba mtu akija na verse yake ndo nikatae tusifanye, hapana. Au niambie eti bana nitafanya hii verse, ya hapo ndo uongo.
Mm.
Lakini ikiwa kwenye kiwango verse yenyewe bana nakuelekeza bana tufanye. Ikiwa na viwango na kusaidia kuchora, tunalipua mzigo ya.
Yes, SUS saizi ina watu wangapi?
Okay.
SUS sasa hivi tumebaki wanne. Yeah, nipo mimi, nipo 24 Cheetah, nipo Bashir Al Makaveli, nipo Lil Pai.
Kaka mkubwa.
Na kiongozi wetu waga ni huyo Bashir huyo.
Yeah.
Mm.
Kaka mkubwa hiyo.
Alright.
Ya, kuna baadhi ya wasanii ambao walifanya poa siku za nyuma, saizi wamepoa.
Sure. Ndio.
Washawahi kukutafuta kueleza au ushawahi kuwatafuta kwa namna moja ama nyingine, mkatafutana kuelezana, wewe mbona kama tumebaki?
Mbona hivi sasa hivi?
Sawa, maana kuna siku moja niliwahi kuhudhuria kongamano la wasanii. Yeah, young new generation hawa wanajipiga sana kifua, wanawatambia sana.
Ndio. Ndio.
Hamjawahi kukutana siku moja, okay, ngoja tufanye kwanza kitu tuonyeshe vijana kwamba tupo?
Yeah, okay.
Yeah.
Unajua mara nyingi wanakuelekeza ukiacha hisia zikuendeshe, mwisho wa siku utaishia kufeli.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia tulivyokuwa sisi kitambo na sasa hivi kidogo kuna tofauti. Sisi tulikuwa tunafanya pia, hata wana wenyewe wanafanya. So tulichokiona tukisema eti kwamba tuendekeze yale maneno, unaweza ukajikuta unafeli. Ndio ile anakuambia ukiacha hisia zikuendeshe, mwisho wa siku utaishia kufeli. Kwa hiyo cha kufanya tunawasikiliza. Kuna siku moja mimi P-Boy nilikutana naye, anielekeza, mwanangu, mbona hufanyi siku hizi? Nikamwelekeza, mwanangu, nafanya, lakini siwezi nikakurupuka kufanya. Inatakiwa nifanye kitu ambacho fans wangu anazoea, au nifanye kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho amekizoea. Nikamwelekeza, mwanangu, tuingie studio. P-Boy. Kaambia fresh, nikimaliza harakati zangu tutaingia fresh. Sema mimi mwenyewe unajua mzee wa kurukaruka.
Mambo mengi.
Hapa sky sana. Kuna vitu ambavyo unavifanyaga sana huko nyumbani town ambavyo nimevisimamia vya mzee, so ndio unaweza kujikuta miezi miwili hapa, mwezi mmoja, minne huko ya. Kama ila tutafanya mengi hivyo.
Okay. Sasa hivi Stone Wizzy anatafuta nini? Anatafuta jina, awe na jina kubwa kwa hapa, au anatafuta heshima?
Ya, kwa jina kubwa kwa hapa nitadanganya sababu mimi nina jina. Sidhani kama kuna msanii wa new generation ambaye anijui. Mimi kuna wengine ambao hawajawahi kuniona live kwa sababu mimi sio mzururaji sana.
Kuna jina tu analijua tunaishi nalo.
Anasikia tu Stone Wizzy anaona kwenye naniliu video kama hivyo. Kuna siku fulani tumeenda, narudi nyuma kidogo utanisamee. Kulikuwa kwenye msiba wa dada yake na P-Boy marehemu, yule dada aitwa Lotto Chaga.
Yeah.
Yeah. Tulikutana wasanii kibao studio. Sasa sisi tulikuwa kama vile tumesimamia session. Yeah. Ambaye alikuwa anatuongoza pale alikuwa ni Lil Pad. Yeah, mimi ndo nilianzaga verse ya kwanza, ni freestyle sijaandika wala nini. Sasa kuna wasanii mle walikuwa hawajawahi kuniona. Ndo Stone huyu. Ndo Stone wani aje fresh wa. Unaishi je? Niambia tupo humu. Sinajua mtu ukiwa unajua vijana wengi wakiwa wasanii anapenda kwenda na dhurura, aenda anaonekana, sijui mara vumbi zimemjaa.
Yeah, raia waone kwamba yeah.
So vizuri lakini. Ila pia ni vizuri kwa upande wao. Ila mimi mara nyingi napenda kukaa nyumbani. Kwa ile kuniona kidogo inakuwa ni nadra. Labda unione nipo labda sehemu zangu zile za namna gani, nafanya vurugu zangu na wanangu, ndio tunakutana kitu. So mimi sidhani kama naweza nikasema tu kwamba sina jina kubwa sababu nafahamika. Nafahamika. Ila mimi ninachokifanya nafanya mziki unaoishi. Nikuelekeze jambo moja. Mazingira tunayoishi miaka ijayo tutakuwa tupo hapo juu.
Yeah.
Na ndio kwa maana mimi napambana out sana ujue. Natafuta kina Belle 9. Nilikuwa napenda nifanye kazi na Badesti lakini yeah.
Badesti 47.
Ila Blaza alinielekeza tu kwamba yupo busy na mambo yake ambayo anayaandaa, so hatuwezi tukafanya, na pia kiwango changu cha do kidogo kidogo kipo down kidogo, akasema yeah.
Kibunda kuna namna fulani hivi na
Maokoto kuna namna hayaongei chochote.
Kwa ikawa hivyo. Ila mimi mara nyingi wasanii wakubwa kuwapata ni easy sana ujue.
By the way nimeona collab na Kayumba.
Yani easy sana. Yani ile ni simu oya. Sasa nishafanya kazi na Belle 9, nimefanya na Kayumba, nimefanya na Lina. Kwa hiyo nikiona msanii ni mkubwa zaidi.
Connection.
Mimi hadi Rosary nilitaka kufanya naye kabla sijafanya na nanilio na nani huyu? Kakabele.
Okay.
Kakabele ya. Ilitakiwa tufanye na Rosary, lakini alisemaga upo busy anaandaa albamu yake. Na pia kwenye Garis.
Hii Goddess, right? Yeah.
Kwa hiyo tunabonga. Kwa hiyo nikiona eti hapa kuna msanii ambaye kidogo yupo juu, namcheki tu Garis, ya sister, kombo nisaidie mdogo wako nifanye na nanilio.
Ni connect.
Nilikuwa na kiasi hichi hapa, unaonaje?
Connection is today.
Kwa hiyo ni easy sana tofauti na wale madogo ambao anaweza akatoka hapa anaanza kuitafuta connection. Umeona? Kwa hicho kitu ndo namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda huko tumepata pata connection kama hizo.
Yeah, tengeneza
Nikitaka kufanya kazi kwa Moko mwanetu zipo pale Silver.
Mamba kabisa yani.
Oya, kama watu pale wanapiga 1 million, mimi nikifika pale wa mwanangu wewe chekecha nini na nini. Nafanya naniliu kabisa vizuri, sifanyi tena kwa bei kubwa kama wanavyofanya wengine.
Kwa hiyo kuna kitonga fulani kinaweza kushika.
Mseleleko yani. Ganda la ndizi tunaseleleka tunajua. Yeah.
Ariston, ni wewe kwa upande wako unahisi unatakiwa kuogopwa au kuheshimiwa?
Ndio. Mimi napenda sana kuheshimika kuliko kuogopwa. Yeah.
Okay. Kwenye My God ulitamani ambaye atasikia My God ajifunze nini kutoka kwako?
Kwenye My God, unajua My God kabla sija kujibu huko,
Mm.
Yeah.
Mm.
nilitoa na jazba. Nilikuwa nipo kimya ujue.
Okay. Mm.
Kipindi hicho nipo Dar es Salaam. Sasa nikashukaga na wife tukawa tumehamia kidogo ke town.
Mm.
Sasa nipo pale nikasikiaga interview ya mwanangu, sio Amidoshi, CEO yule.
Mm. Namna gani?
Ndo the first time nasikia nanilio interview yake. So unajua alikuwa ni mwanangu tumeshibana.
Muda sana.
Akasikia sema da siku hizi sio kwamba aliongea kwa ubaya, lakini ni ile kuleta amsha amsha kwenye game, aliongea vizuri.
Mm.
Sababu labda asingeongea vile nisingetoa ngoma kama hiyo.
Au sio?
Mm.
So ngoma zote nilikuwa nimeshazirekodi zipo store. Nikasikia tu anaongea da siku hizi Aristone ya rap kama alivyokuwa na rap kitambo. Yaani sasa hivi anafanya ovyo sana. Nikasema kweli da ndugu yangu sema ndio hivi. Nikaenda kwenye store yangu nikaangalia nilipue ipi. Nikatenga My God pale. Nilipotenga My God nikaambia Chuse tuingie mzigoni tukafanya kazi. Lakini My God ni ngoma ambayo nilitengeneza toka 2013.
Okay.
Okay.
Yeah, ndo nilitengeneza hiyo ngoma. So ilikuwa hapo tu store na nilikuwa sijairekodigi. Yeah. Na My God nilipenda kufanya vile kama alivyofanya Kala Jeremiah kwenye mengine,
Yeah.
Dear,
mengine, mengine.
God, yeah, dear God, yeah.
dear God.
Sasa mimi nikapiga sasa mahesabu sana, mimi nikidondokea mengine mengine nitaonekana nimekopi.
Tutaishi kweli. Mm.
Ngoja nitafute vitu vingine, ndo nikatafuta ile ma D, D, oh my God, thanks my God, umembariki sauti.
Mm.
Na niliongelea maisha yangu mle.
Mm.
Kama umembariki sauti na mtaji ndio hichi kipaji. Nikizi mahitaji, nipate ulaji. Na nisitamani vya watu mwishowe niwe mkabaji.
Mm. Mm.
Kukawa kuna verse nyingine nimezungumzia washikaji. Ukanipa rafiki yani washikaji.
Mm.
Kuna ambao wanataka mimi nawapenda lakini wao hawataki tupendane. Yani kama vile wakufoji yani.
Mm.
Yani nimetiririka sana mle kwa sababu mambo ni mengi sana.
Yeah. Mm.
Yeah.
So unahisi ambaye ulitaka atakayesikia ile nyimbo ajifunze nini kutoka kwako?
Ajifunze, achukue somo gani kwenye
Achukue somo gani kutoka kwako kwenye hiyo nyimbo?
Nilitaka amini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Sababu kuna watu kila mmoja ana imani yake.
Mm.
Kuna watu hawaamini kama Mwenyezi Mungu yupo.
Mm.
au sio?
Yeah. Kwa hiyo yale yalikuwa ni kama maombi. Mtu mwingine ajifunze kwamba anaweza akaomba kwa namna ile ama kwa namna nyingine. Yaani yale yalikuwa ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Amini kwamba Mungu yupo. Yeah, ndio maana nilifanya kazi kama ile.
Mm.
Yeah.
Unasema kama unaona haendi kwa demu ujue hakupendi. Kwa nini lakini?
Yeah, ni kweli. Ukiona haendi kwa dem jua hakupendi kwa sababu uwezo ukaforce.
Why? Mm.
Kuna washikaji wanang'ang'ana.
Okay.
Unaweza ukaenda kwa shi ukamwelekeza kabisa, haya ni moja mbili. Ni mtu kabisa unajitolea bana, mimi nakupenda.
Mm.
Nakupenda na nahitaji tuyajenge, labda mwisho wa siku tunaweza tukaja kuwa mke na mume, Mwenyezi Mungu akitujalia. Lakini hapana.
Mungu sasa hapo anahusika.
Hii nini? Mara atakubali ndio, alafu kesho kesho kutwa unamkuta yupo na mwingine.
Mhm.
Kesho kesho kutwa ukimpigia simu hapokei. Kesho kesho kutwa ukimtext, kujibu text yako inakuwa ni mbindi. Yaani hadi tena umcheki vitu kama hivyo. So ukiona hayaendi kwa dem jua hakupendi, achana naye, tafuta mwingine hivyo.
Based on true story.
Hivi Chita.
Imekukukuta kwanza before.
Naam.
Imekukukuta.
Yeah, yani My God nimejizungumzia kabisa.
Okay.
Okay.
True story. Yeah.
Hivi Chita, kushare penzi na kuwa na mpenzi wa peke yako anayependa pesa sana, kipi kinakuuma zaidi?
Naam. Yaani kwamba
Kushare demu na wana.
Yaani una dem afu ana meni mwingine,
ndio.
Mm.
Ndio.
au una demu wa peke yako kabisa, mko nyinyi hawa wawili, lakini huyo demu anapenda pesa sana, kipi kinakuumiza?
Yaani wawili tu pekee.
Bora apende pesa sana.
Waone hawataki kumegewa.
Kiukweli mi sipendi kushare mapenzi kiukweli, mi sipendi.
Mm. Okay.
Okay.
Yeah. Bora apende pesa nyingi sana.
So
Yeah. For real.
Yeah, kwa sababu upendi pesa utamseti.
ulisikia My God.
Yeah.
My God ulisikiliza, right?
Yeah, vizuri sana.
Kuna kipi ambacho ulichukua kama somo kutoka kwenye My God?
Yaani kwanza mimi ngoma nyingi za Stone au ngoma nyingi zangu zinatoka zinareleasiwa yani kwenye mitandao ya kijamii kabla, yani mimi nasikiliza kabla ya kutoka kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo My God yote mimi nimeimake, hata baadhi ya verse ninazo kichwani.
Mm.
Kwa hiyo ni good idea, ni kitu kizuri, mimi nilikipenda, na sisi ni watu ambao tunapana ushauri kabla ya kuachia ngoma. Vipi unaona hii, vipi target? Yani tunapana target kiukweli.
Mm.
Vipi unaonaje hii ngoma nikiachia itakuwa hivi na hivi na hivi?
Yeah, hivi ishawahi kutokea kwamba wewe una idea yako sawa, wakati wa kushare mnashare zile idea, Alafu mwamba akakwambia hii hapa, hii achana nayo.
Fresh kwa wakati gani? Alright. Mm.
Hii jambo.
Sasa ile anakuambia achana nayo, wewe ndio unaikubali kinoma. Sasa unaona okay, kwa kuwa ni mwamba tu basi acha niishi.
Yeah.
Kwa kuwa ni mwana tu acha niishi nayo. Ishawahi kutokea hiyo kwamba idea unayokubali mwana anasema no, hii
Hapana, haijawahi kutokea.
yeah, kwa hiyo.
Haijawahi kutokea kwa sababu mimi namjua Stone ni mwandishi mkubwa. Stone anajua mimi ni mwandishi mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo hata kama tukiandaa tuna magoma mengi sana hapo kapuni. Mimi na Stone tulikuwa tuna kama albamu ya pamoja.
Yeah, sure.
Tuna kama albamu ya pamoja. Kwa hiyo sisi ni watu tuna idea, yani tukiwa tumekaa kama hivi tunaweza, anaweza kaanza kuimba kama analeta idea, yani freestyle akaanza kuimba yeye. Nikamwambia yeah.
Like kama ngoja nitoe mfano uliwahi. Kama uliwahi kusikia kazi yetu fulani inaitwa Go.
Go.
Go, yeah.
Yeah.
Go, Go, Go Down Low, Go.
Go down low.
Ile ngoma tulikuwa tupo kwenye bajaji. Tunatoka sehemu zetu zile za kujimaliza tunaelekea nyumbani. Nasikia biti fulani la mapema, nasikia geng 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 geng.
Ile beat ni ya nani?
Na nili Shoma Jozi.
Shoma Jones. Ya, tulikopi kwa Shoma Jones.
Chama jezi.
John Cena ile.
Yeah, John Cena.
Geng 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 geng.
Alelelele, John Cena ile.
Nikamwelekeza mwanangu, sikia hiyo hapo. Go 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 down low, go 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 down low, go.
Ilikuwa go, ulianzaga go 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 down go. Yeah, kwa hiyo ikawa tena vibe, kwa hiyo tulikuwa tunapanda nao wote tukarekebisha zaidi.
Ehe. Sasa tukasemaje, twende studio.
Yeah.
Sisi mara nyingi tunaandikia studio mara nyingi ya.
Yeah, for sure.
Nikamwelekeza mwanangu twende tuna chorus na niliu tunapigia huko huko.
Yeah.
Ikaja issue ya naniliu ya Inbobo. Inbobo huyu jamaa ndo katengeneza chorus kila kitu. Yeah. Inbobo. Siku moja sisi tunapenda sana kufanya mazoezi tukiwa tupo naniliu nyumbani.
Yeah.
Jamaa akaanza Inbobo. Inbobo.
Kama siara tu, yeah.
Eh? Kaambia oya, unaonaje tuzungumzie naniliu Kidiama? Kidiama pale kuna mdada fulani anaitwa Grace. Kipindi kile Kidiama ipo on top. Ujue Inbobo ni ya kitambo kidogo, kipindi Kidiama ipo on top.
Yeah.
Yeah.
Kama miaka mitatu
Sasa kuna sister yetu pale Da Grace mwenye Kidiama yenyewe yule. Mwanetu sana. Sasa wewe unaonaje tukinaniliu?
tukipita pita
Tukipita pita huku tukapeleke pale kwa Da Grace, goma lile linapigwa pale mara kwa mara.
na uzinduzi tufanyie pale pale.
Na uzinduzi tufanye pale.
Lakini targets zilifeli.
Target zilifeli kwa sababu producer alichelewesha mzigo. Umeona? So kazi zote hizo mara nyingi tunazifanya kimasiara na zinakuja kuwa serious.
Na sisi ni wasafiri sana ukiangalia, ukizingatia.
Kitu kama hiko ya.
Yeah, kuna yupo shabiki yako mkubwa sana Stone, anaitwa Mau Buga.
Yeah.
Yes, huyu jamaa kabla sijapata linki kutoka kwako, yeye ndo anakuwa wa kwanza kunisogezea inbox.
Inakuwa yeye ndo anakuwa wa kwanza, yeah.
Yaani kabla wewe hujaituma, hujaisambaza sana.
Yeye tayari ameidaka.
Ina maana kama nishapata linki zako 50, yeye amenisogezea 40 na kitu hivi.
Sure.
Mawasiliano yenu yako vipi na huyu jamaa?
Sema yule brother mimi nasikitikaga kwa sababu hatuna mawasiliano, ila ni mtu ambaye namheshimugi sana. Yaani ni mtu ambaye namheshimu sana kwa sababu mara nyingi mimi kila nikiachia kazi nakaaga naangalia comment. Kwa hiyo nikiangalia kazi zangu za toka enzi hizo lazima utamkuta Maugu.
Kuna namna comment yake ipo pale.
Yupo pale pale utamkuta.
Yes.
Yaani jamani mtu ambaye namheshimu sana. Sema ndio hivyo, mawasiliano hatuna ya, ila ni mtu ambaye namheshimu kabisa.
Yeah, kwa sababu ngoma ya Go nilikuwa ofisini kwake pale.
Yeah.
Kaniambia mwanangu kuna jiwe hapa limedondoka, acha tu.
Acha kabisa.
Ndiyo.
Oya, hem nisogezee.
Jabari.
Tazama, kanisogezea jiwe.
Ndiyo. Dai say na respect sana yule.
Sikia, hey,
Sana.
Nikasikia ndio ilikuwa mara ya kwanza nasikia Go. Okay. Na kipindi hicho natumia Tecno, nikaiweka ringtone.
Ah, kweli?
Appreciate it.
Ah, thanks sana. Asante sana.
Nakumbuka siku za nyuma hapa, I think ni mwaka jana.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa kuna ni mwaka huu by the way.
Yeah.
Kulikuwa kuna game, kuna namna game ya rap ilichangamka sana kutokana na kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa baina ya Disaster Vina na Rapture.
Ndiyo.
Yeah.
Yeah.
Kuna namna game ilichangamka yani.
Sure kweli yeah.
Yeah. Inabidi rap, kuna marapa mwaka huu, yes, kitu kama hicho.
Yani mwaka huu mwezi wa nne hivi, mwezi wa nne wa tatu, yeah.
Kuna namna rap ilipewa muda wa kusikilizwa sasa kutokana na hichi ambacho walikuwa
Kama yes. Mwezi wa tatu wa nne.
Ndiyo, ni kweli.
wamekifanya Disaster Vina na Rapture.
Yeah, sure.
Hapa kati majuzi hapa alifanya freestyle session seasons episode ya 6 I think.
Yeah. 6, 5
Alianza
Session 4.
na 6.
4 Young Lunya.
4, Young Lunya alianza
5 5 5
Ngoja.
5, yes.
5.
5 na 6.
5.
Alifanya 5.
Yes.
5.
Baadaye akaja kufanya Young Killer, akaja kufanya 6.
Akafanya 6.
Yeah, session 6.
Yeah.
Hii kwa kwenu nyinyi sasa, tufanye kama nyinyi ndo majaji.
Yes.
Tunampa nani, tunamuua nani hapo kati?
Na kwa nini?
Kwanza hapo ndo tutafutia ubishi. Kwa mimi na Stone hapo.
Yaani hapo ni ubishi.
Kwa sababu gani? Kila mtu ana mapendekezo yake. Labda mimi ningeanza kwa upande wangu.
Okay, kwa upande wako na sababu zako za msingi.
Kwa upande wangu kama unavyoelewa muziki, yes. Ukiangalia Young Lunya ni rapper mkali sana.
Okay.
Ukiangalia Young Killer ni baddest rapper.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye anafanya verse kali sana. Kwa hiyo lakini mimi kwa upande wangu mimi nachokiamini alomdisi mwenzake mimi ni kama Young Killer ndo amereply kwa kujibu kwanza.
Okay.
First nimeipenda kwa sababu imechangamsha game ya Bongo mpaka wameingia hadi trends namba 2, namba 3 na mwamba ipo pale Diamond Platnumz. So kitu rahisi mwanaipa kwa kukaa kwenye zile
Mawazo.
Diamond aliahidi kwamba aliahidi.
yeah. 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 So rahisi. Lakini ukiangalia game bana, game ina change. Game ina change na zile purukushani zile ni nzuri sana. Ila mimi kwa upande wangu mimi naweza nikampatia Young Lunya. Kwa upande wangu kweli.
Young Lunya.
Yeah.
Stone Wizzy sasa na wewe.
Kutokana na midondoko yake. The way the way anavyo yeah.
Unajua kitu kimoja sio? Huwaga ni ubishi wetu kila siku. Unajua mimi nampenda Young Killer. Unajua Lunya anafanya, wote wanafanya. So unajua Lunya anafanya sana trap. Sasa Young Killer anafanya ile commercial yani. Naweza nikasema ngumu yani, unajua zile ngumu.
Yeah.
Ila mimi namuelekezaga jamaa wangu ya Young Killer anaandika sana mzee, anaandika.
Ndio.
Lakini Lunya anajua kubadilika. Ila kwa kuandika mzee, wewe achana Young Killer. So
Mimi waga simkatalie kwa upande wake. Kiukweli mimi siwezi kukataa kwa tungo tata. Young Killer ni mtu hatari sana.
hatari.
Sawa. Anaweza akakudisi the way wewe huwezi ukaelewa ukiwa so msikilizaji wa hip hop.
Yaani kama sio wewe.
Yeah. Yeah, ni kama Fid Q. Unaona bana. Well, lakini ukiangalia kwa midondoko ya sasa hivi bana, Young Lunya ni mtu mwingine. Can you imagine amempikwa hadi Country Boy is not easy bro.
Yeah, na mimi baada ya kusikiliza kwenye lyrics nimemuelewa Lunya sana, lakini kwenye flow Young Killer ameua.
Yeah. Mm.
Au sio?
Yes. Yani
Sijapata comment yako.
Yaani mimi kikubwa naweza nikasema kwamba wamefanya vizuri wote. Sababu wale ni watu ambao tunawaangalia kila siku. Yeah, tunawaangalia kila siku. Kwa wote wamefanya vizuri, naweza nikasema hivyo.
Tuondoke na mmoja sasa.
Mmoja sasa mimi nadondoka kwa kila kwa upande wangu yeye.
Hapa ndo ubishi
Kuna interview moja niliona alifanya na XXL, akasema ni freestyle session 6, right?
Mm.
Ukiangalia Young Lunya alifanya ya kwanza ilikuwa na dakika 1, ya pili ikawa dakika 2, ya tatu na dakika 3, ya nne na dakika 4, ya tano ina dakika 5 vile vile.
Yeah.
Akawa anazungumzia kwamba ukiangalia ya Young Killer ina dakika 2 ambayo ni 6. Kuna namna inabidi na mimi niwe upande wenu.
Au sio?
Yaani mimi nitakachokisema kuhusiana na ile freestyle session 6 ya Young Killer ni kwamba aliattack direct kumjibu Young Lunya na kumuonesha kwamba yeye bado yupo kwenye rap na ni mkubwa. Sijui anaelewa, lakini ni kwamba aliandaa kwa uharaka zaidi.
Okay.
Yaani angefanya kama alivyofanya Disaster.
Sio kwamba alikuwa amepangilia.
Kama Disaster alivyomwataki na niliu Rapture.
Hmm.
Hatari.
Aliua hatari.
Yaani mle alijibu neno baada ya nyingine.
Sasa yule ni mtu hatari, Disaster ni mtu mwingine. Can you imagine mna alirap dakika kama 11 hivi kumchana mtu.
11 hivi.
11. Okay.
Yeah, so rahisi. Yeah, kuandika rap ya dakika 11.
Natamani tuondoke na hili sasa.
Ndio.
Vipi kwa upande wenu? Hakuna namna mnataka kutengeneza chochote ambacho itabidi watu wakizingatie ili waanze kuwa compare?
Hicho kitu tulifikiria ukifanya. Sasa ukiangalia tukifanya muda wote ni tupo kwenye ngoma moja. Muda wote. Sasa kabidi tu tunatafuta mtu wa kushindana naye hapa. Tutashindana nani sasa?
Kwa hiyo it mean haijapatikana mzee wangu.
Hapa yupi babu? Hao yupo. Basi kama yupo mwambie aje.
KASACO TV, we make it happen.